Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali jinsi mashambulio mawili dhidi ya viongozi wa wanamgambo katika Mashariki ya Kati yanaweza kuongezeka na kuwa vita vya kikanda. Moja kwa moja tuzame Tel Aviv, Israel, kulengwa kwa viongozi wawili wakuu wa wanamgambo katika miji mikuu miwili ya Mashariki ya Kati ndani ya masaa ya kila moja, huku kila shambulio likiweza kusadikika kuwa limetekelezwa na Israel au Israel ikilaumiwa kwa shambulio ambalo limetokea huko Beirut, lakini pia shambulio ambalo limetokea Tehran, na kuna hatari ya kutikisa eneo hilo katika wakati mgumu zaidi. Mashambulio hayo yanakuja wakati wapatanishi wa kimataifa wakiwa wanafanya kazi kuzileta Israel na Hamas katika makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yatamaliza vita vikali huko Gaza na kuhakikisha kuwa mateka wanaachiliwa huru. Lakini juhudi kubwa za kidiplomasia pia zinaendelea ili kupunguza mvutano kati ya Israel na kundi la Hezbollah baada ya miezi kadhaa ya mapigano ya kuvuka mpaka ambapo pande zote mbili zimekuwa zikishambuliana. Mashambulizi ambayo Hezbollah ilianzisha rasmi Oktoba 8, yaani siku moja baada ya Hamas kufanya shambulizi la kushtukiza Israel na Israel kuanzisha mashambulizi ya angani na ardhini kulipiza kisasi, ndipo Hezbollah walipoanzisha mashambulizi huko mpakani mwa Lebanon na Israel na kupelekea mashambulizi ambayo hadi hivi leo tunayazungumzia katika mizozo hii mikubwa, yaani katika mzozo kati ya Israel na Hamas, lakini hapo hapo kuna vita kati ya Israel pamoja na Hezbollah. Kuuawa kwa kiongozi mkuu wa Hamas Ismail Haniyeh mjini Tehran, lakini pia na shambulio dhidi ya kamanda mkuu wa Hezbollah Fuad Shukr huko Beirut kunaweza kuwazuia majaribio hayo makali ya kupunguza damu la unga la Mashariki ya Kati. Iran pia imethibitisha kujibu baada ya shambulio katika eneo lake ambalo linaweza kuiliingiza eneo hilo katika vita vya pande zote. Lakini pia wakati hayo yakionekana, hapa kuna mwonekano wa athari zinazoweza kutokana na mashambulizi ambayo yalipelekea vifo vya makamanda hawa wawili, yani Ismail Haniyeh pamoja na Shukri. Kubwa zaidi ni kwamba mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza yanaweza kusambaratika. Mauaji ya Haniyeh yanaweza kusababisha Hamas kujiondoa katika mazungumzo ya kusitisha mapigano ambayo yanaendelea hivi sasa. Lakini kubwa zaidi ni kwamba mazungumzo hayo yanayopatanishwa na Marekani, Misri pamoja na Qatar, ingawa bado haijazungumzia swala hilo kama inaweza kujitoa moja kwa moja, lakini kutokana na jukumu la Haniyeh, afisa mkuu wa Misri mwenye ufahamu wa moja kwa moja wa mazungumzo hayo, alisema mauaji hayo yatakuwa na athari kubwa na kuyataja kuwa kitendo cha kutokujali. Ismail Haniyeh alikuwa kiungo kikuu na viongozi wa Hamas ndani ya Gaza na makundi mengine ya Palestina, alisema afisa huyo ambaye alikutana na kiongozi wa Hamas mara nyingi katika mazungumzo hayo. Yeye ndiye tulikuwa tunakutana ana kwa ana na kuzungumza juu ya kusitisha mapigano. Afisa huyo alizungumza kwa sharti la kutokutajwa jina kwa sababu hakuwa na mamlaka ya kujadili mazungumzo hayo na vyombo vya habari. Lakini pia waziri mkuu wa Qatar Muhammad bin Abdul yeye alilaani mashambulizi hayo. Upatanishi unawezaje kufanikiwa wakati upande mmoja unamuua mpatanishi wa upande mwingine? Aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema hakutaka kusikia juu ya athari hiyo, lakini matukio hayo yaliweza kuhusisha umuhimu wa kupata usitishaji mapigano ambao alisema wanaofanyia kazi kila siku. Hezbollah imesema itasitisha mashambulizi yake dhidi ya Israel ikiwa usitishaji mapigano utafanyika katika ukanda wa Gaza. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba Hezbollah hawatasitisha mapigano hadi pale ambapo Israel itaamua kuondoa vikosi vyake katika ukanda wa Gaza. Hiyo ndiyo tafsiri yake kwamba wao wataendeleza mashambulizi bila kujali nini ambacho kitatokea, lakini wao wataacha mashambulizi hayo pale tu endapo mapigano katika ukanda wa Gaza Yatasitishwa. Lakini waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amedai kuwa shinikizo la kijeshi litaifanya Hamas kukabiliana na makubaliano, lakini mauaji ya hapo awali ya viongozi wakuu hayajaonekana kuongeza nafasi ya makubaliano. Watu huko Gaza walionyesha kusikitishwa na mshtuko kutokana na mauaji ya Ismail Haniyeh na kuwa na wasiwasi kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano yalikuwa yakitoweka. Kwa kumuua Ismail Haniyeh wanaharibu kila kitu, alisema Abu Salam, Mpalestina aliyekimbia makazi yake. Hawataki amani, hawataki dili. Familia zinazozidi kukata tamaa za mateka wanaoshikiliwa huko Gaza ziliomba wapendwa wao waachiliwe. Sipendezwi na mauaji haya au mauaji ambayo yametokea. Nina hofu ya kurejea kwa mwanangu na mateka wengine salama na salama nyumbani, alisema Dami Miran ambaye mtoto wake Omri mwenye umri wa miaka 46 alitekwa nyara kutoka Kibbutz Nahal siku ya tarehe 7 Oktoba mwaka jana. Lakini vita vipana zaidi dhidi ya pande nyingi vinaweza kuzuka, yaani baada ya vifo vya makamanda hawa, vita vipana zaidi vinaweza kuzuka. Kwa namna hipi? Mashambulizi hayo pia yamezua taharuki kwa baadhi ya wanadiplomasia ambao wanafanya kazi ya kutuliza hali ya wasiwasi katika eneo hilo. Matukio ya Tehran na Beirut yanasukuma Mashariki ya Kati nzima kwenye vita vya kikanda, mwanadiplomasia mmoja wa Magharibi alisema. Mwanadiplomasia huyo ambaye serikali yake imejihusisha na diplomasia ya pamoja ili kuzuia vita vya pande zote kati ya Israel na Hezbollah, lakini hahusiki moja kwa moja katika mazungumzo ya kusitisha mapigano au mateka, alitaja mauaji ya Ismail Haniyeh kama ni maendeleo makubwa ambayo yamekaribia kuua uwezekano wa kusitisha mapigano huko Gaza kutokana na muda na eneo lake. Alisema mauaji ya Haniyeh ndani ya Tehran wakati akihudhuria kuapishwa kwa rais wa Iran itawalazimu Tehran kujibu. Lakini pia mauaji ya Tehran siyo mara ya kwanza kwa Israel kulaumiwa kwa shambulio ambalo limelengwa katika ardhi ya Iran, lakini ni moja ya mauaji ya kinyama zaidi, alisema Menachem, mtaalamu wa Iran kutoka chuo kikuu cha Hebrew cha Jerusalem. Israel haijawajibika katika mgomo huo au katika shambulio hilo, ingawa iliapa kuwaua viongozi wote wa Hamas kutokana na mashambulizi ya Oktoba 7, lakini kubwa zaidi ni kwamba wanadhani kuna uwezekano kwamba Iran itajibu moja kwa moja Israel kama vile msururu wa roketi 300 mwezi wa 4 baada ya shambulio ambalo lilishukiwa kuwa la Israeli nchini Syria la kuweza kuua majenerali wawili wa Iran katika jengo la ubalozi mdogo wa Iran huko Damascus, lakini pia kulipiza kisasi, tukashuhudia Iran ikirusha msururu wa roketi zaidi ya 300 kuelekea Israel, lakini katika shambulizi hilo hakuna hata mtu mmoja aliyopoteza maisha na asilimia 99 ya makombora hayo yalinaswa na mfumo wa ulinzi wa Israel. Ni binti mdogo pekee ambaye alijeruhiwa katika mashambulizi hayo. Lakini pia mwingine anaamini kuwa Iran ina uwezekano mkubwa wa kutuma majibu yake kupitia Hezbollah, ya kwamba Iran isipigane moja kwa moja, lakini ikatoa msaada wa kutosha kwa Hezbollah na kuhakikisha kwamba Hezbollah inalipiza kisasi, hivyo Iran kulipiza kisasi kupitia Hezbollah. Iran inajua kwamba uwezo wake wa kuiumiza Israel ni muhimu zaidi kutokana na Lebanon, alisema Melhavi. Mahali pa mauaji ya Haniyeh palikuwa muhimu kama vile shambulio lenyewe, alisema. Ujumbe ulikuwa kwa Iran na washirika, ikiwa ulizani huko Tehran umelindwa, tunaweza kukufikia huko pia, Melhavi alisema. Fikiria upya uhusiano wako na Tehran kwa sababu hawawezi kukulinda katika ardhi yake. Viongozi waliolengwa wanaweza kubadilishwa kwa urahisi. Ingawa jina la Haniyeh linatambulika zaidi kimataifa, shambulio dhidi ya kamanda wa Hezbollah Fuad Shukr, ikiwa umefaulu, ni muhimu zaidi kwa mtazamo wa kiutendaji. Michael Milstein, mchambuzi wa Israel wa masuala ya Palestina katika chuo kikuu cha Tel Aviv na mwanajeshi wa zamani na afisa upelelezi, alizungumza hayo. Alisema Shukri alihusika katika usimamizi wa kila siku wa mashambulizi ya Hezbollah dhidi ya Israel, ikiwa ni pamoja na, kulingana na Israel, shambulio la roketi kwenye Majdal Shamsi ambalo liliua vijana 12 siku ya Jumamosi.
Israel ilisema kuwa shambulio hilo huko Beirut siku ya Jumanne lilimuua, lakini Hezbollah wao walikanusha, lakini baadaye wakaja kuthibitisha ya kwamba kamanda huyo amepoteza maisha. Wengine walisema Shukri kama kweli atakuwa ameuawa, basi vita vinaweza kuchukua sura mpya, na kweli Hezbollah wamethibitisha kwamba Shukri kapoteza maisha, hivyo tusubirie kuona sura mpya katika mapambano, nini kitatokea. Hezbollah kulipiza kisasi, lakini pia wachambuzi wengine wakiamini ya kwamba Iran italipiza kisasi cha kifo cha Ismail Haniyeh kupitia Hezbollah pamoja na washirika wake wengine wa karibu kama Hamas pamoja na Wahouthi kutoka Yemen. Nini maoni yako? Lakini kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.